Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, ni kukaribisha tena katika mwendelezo wa habari pamoja na matukio mbalimbali yaliyojiri na yanayoendelea kujiri hapa ndani lakini pia na nje ya mipaka ya taifa letu pendwa kabisa la Tanzania. Kilichompata Humphrey Polepole masaa machache baada ya kuwa amejitokeza na kumjibu Rostam Aziz na kutangaza kuzungumza jambo zito tarehe 21 saa 2 usiku ni balaa. Kilichompata ni balaa. Kikubwa hakikisha unakuwa nami kuanzia hapa mwanzo hadi mwisho wa habari hii ili kusudi uweze kupata kujua na kufahamu kilichotokea. Sote tunakumbuka na kufahamu kwamba Humphrey Polepole alijiuzulu katika nafasi ya ubalozi nchini Cuba kulingana na sababu alizozitaja na baadaye kuanza kuzungumza mambo makubwa na mazito sana bila uoga, huku mengine akiwagusa moja kwa moja viongozi wakubwa kabisa wa nchi. Umekuwa ni utaratibu wake karibia kila siku Bwana Humphrey Polepole baada tu ya kuwa amejiuzulu wa kuongea, akizidi kuibua mapya na mengine mazito. Ilipofika siku ya tarehe 20 Agosti 2025, Humphrey Polepole alijitokeza tena kupitia kurasa zake rasmi kabisa za mitandao mbalimbali ya kijamii na kumjibu Rostam Aziz, huku akiibua mengine makubwa mazito tena kumhusu Rostam Aziz baada ya Rostam kunukuliwa kwenye chombo cha habari cha CCM Channel 10, na mwishoni Polepole alidai kwamba leo tarehe 21 Agosti 2025 mida ya saa 2 usiku atazungumza jambo jingine zito sana, kila mtu atastaajabu. Lakini kabla huo muda haujafika, kunaye bwana mmoja anaitwa Hasibond ambaye yeye kwenye bio yake ya Instagram amejitambulisha kama mtangazaji wa chombo cha habari cha Zanzibar Broadcasting Corporation, mwandaaji lakini pia mwanzilishi na mjumbe wa bodi ya mbio za kimataifa za Zanzibar. Yeye amejitokeza na kuandika yafuatayo kupitia Instagram yake kumhusu Humphrey Polepole. Mimi nakwenda kunukuu hapa. Ni masaa 8 tu yamepita baada ya bwana huyo Hasibond kuwa ameyazungumza haya ambayo nakwenda kukusomea hapa kumhusu Humphrey Polepole, ikiwa ameyazungumza na kuyaandika kwenye Instagram yake siku ya leo tarehe 21 Agosti 2025. Bwana huyo Hasibond anasema Polepole amevuka mipaka. Nadhani ni wakati sahihi wa kama chama kujiuliza ni kwa vipi leo tumefika hapa and tuone kama CCM haipaswi kurudia makosa haya yaliyofanywa. Niseme tu kuwa hatua hizi anazofanya Polepole nao ni kuonyesha utovu wa nidhamu, kiburi na jinsi alivyokuwa amekosa busara, hekima na maturity kwenye uongozi. Anachofanya Polepole nao ni kutaka kublackmail mifumo ya uongozi. Nilisema na nitaendelea kusema, shida kubwa ya ndugu yetu huyu ni kudhani kuwa ni lazima akili na mawazo yake yajumuishwe kwenye uongozi wa nchi. Polepole anadhani anaweza kumanipulate utawala ulioko madarakani kwa kutishia chama na serikali yake. Nimuulize Polepole hivi, anadhani yeye ana siri kubwa za nchi hii kuliko marehemu Aboud Jumbe ambaye mara baada tu ya kwenda kinyume na makubaliano ya ndani ya chama alianguliwa na kutulizwa na Mwalimu Nyerere? Hivi ni kweli Polepole anajiona ana siri za so-called kukiparanganya chama kuliko alivyokuwa anazijua marehemu Lowassa na Membe? Polepole anadhani ana jambo la kukitishia CCM kuliko mambo waliokuwa wanayajua a like of Maalim Seif Sharif Hamad, Sumaye, Mrema na kadhalika. Polepole anaweza kusimama leo akajitapa na kutishia chama na serikali kwa hicho anachodhani anakijua kuliko waliokuwa wanayajua hao niliowataja huko juu, na chama hiki na serikali yake haikuwahi kutetereka. Kwanza tujiulize, why Polepole anatishia tishia? Kama umemsikiliza vizuri kila siku anazokuja kuongea, Polepole ameanza kuonyesha his true color, kuwa ni mtu ambaye hana adabu na heshima kwa mamlaka na viongozi waliopo madarakani. Ameanza kuonyesha ni kwa kiasi gani ni mtu mwenye kiburi na dhana ya kujiona yeye tu ndio ana akili kubwa of all people kwenye nchi hii. Je, Polepole huyu ni aina ya viongozi ambao walifaa kutumikia chama na serikali yetu? Tulifikishwaje hapa? Niombe serikali na chama kutokudharau hizi kejeli na dharau za Polepole kwa mamlaka. If Polepole anatishia kutoa siri ambazo tunaamini aliapa kuzilinda, basi hatua stahiki zichukuliwe dhidi yake. If tukiacha sasa kila mwenye siri ya chama au serikali ambaye aliijua siri hiyo kwa nafasi yake baadaye aje kuanza kutishia tishia kama hivi, basi huko mbeleni hatutakuwa nchi. Narudia tena maneno haya ya bwana huyo Hasbond. Amesema Polepole amevuka mipaka. Nadhani ni wakati sahihi wa kama chama kujiuliza ni kwa vipi leo tumefika hapa and tuone kama CCM haipaswi kurudia makosa haya yaliyofanywa. Niseme tu kuwa hatua hizi anazofanya Polepole nao ni kuonyesha utovu wa nidhamu, kiburi na jinsi alivyokuwa amekosa busara, hekima na maturity kwenye uongozi. Anachokifanya Polepole nao ni kutaka kublackmail mifumo ya uongozi. Nilisema na nitaendelea kusema, shida kubwa ya ndugu yetu huyu ni kudhani kuwa ni lazima akili na mawazo yake yajumuishwe kwenye uongozi wa nchi. Polepole anadhani anaweza kumanipulate utawala ulioko madarakani kwa kukitishia chama na serikali yake. Nimuulize Polepole hivi, anadhani yeye ana siri kubwa za nchi hii kuliko marehemu Aboud Jumbe ambaye mara baada tu ya kwenda kinyume na makubaliano ya ndani ya chama alienguliwa na kutulizwa na Mwalimu Nyerere? Hivi ni kweli Polepole anajiona ana siri za so-called kukiparanganya chama kuliko alivyokuwa anazijua marehemu Lowassa na Membe? Polepole anadhani ana jambo la kukitishia CCM kuliko mambo waliokuwa wanayajua a like of Maalim Seif Sharif Hamad, Sumaye, Mrema na kadhalika. Polepole anaweza kusimama leo akajitapa na kutishia chama na serikali kwa hicho anachodhani anakijua kuliko waliokuwa wanayajua hao niliowataja huko juu, na chama hiki na serikali yake haikuwahi kutetereka. Kwanza tujiulize why Polepole anatishia tishia. Kama umemsikiliza vizuri kila siku anazokuja kuongea, Polepole ameanza kuonyesha his true color kuwa ni mtu ambaye hana adabu na heshima kwa mamlaka na viongozi waliopo madarakani. Ameanza kuonyesha ni kwa kiasi gani ni mtu mwenye kiburi na dhana ya kujiona yeye tu ndio ana akili kubwa of all people kwenye nchi hii. Je, Polepole huyu ni aina ya viongozi ambao walifaa kutumikia chama na serikali yetu? Tulifikishwaje hapa? Niombe serikali na chama kutokudharau hizi kejeli na dharau za Polepole kwa mamlaka. If Polepole anatishia kutoa siri ambazo tunaamini aliapa kuzilinda, basi hatua stahiki zichukuliwe dhidi yake. If tukiacha sasa kila mwenye siri ya chama au serikali ambaye aliijua siri hiyo kwa nafasi yake baadaye aje kuanza kutishia tishia kama hivi, basi huko mbeleni hatutakuwa nchi. Haya ni maneno ya bwana huyo Hasbond ambaye ameyazungumza masaa 8 tu yaliyopita kwa kuyachapisha kupitia katika ukurasa wake rasmi kabisa wa Instagram. Ni leo tarehe 21 mwezi Agosti mwaka wa 2025. Mara baada ya bwana huyo Hasbond kuwa ameyazungumza maneno hayo, mwishoni ameiomba serikali na chama kutokudharau hizo kejeli na dharau za Polepole kwa mamlaka, na ameomba hatua stahiki zichukuliwe dhidi ya Humphrey Polepole. Hii ndio imekuwa habari ambayo tumekuwa nayo muda huu katika meza yetu ya habari, na tumeiandaa na tunaisogeza kwako ili kusudi uweze kupata kujua na kufahamu ni kipi ambacho kinaendelea kwa sasa, hasa hasa kufuatia sakata la Humphrey Polepole.
Wakati Polepole akiyafanya hayo yote, kumbuka yeye mwenyewe amekuwa akidai kwamba yupo hapa hapa nchini Tanzania na kutuma ujumbe kwa anaowaita wahuni kwamba haogopi chochote. Wewe ni yapi maoni yako na ni upi mtazamo wako? Share maoni yako na mtazamo wako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Hii hapa ni Habari Kiganjani. Endelea kusubscribe, endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi.